Baada ya mchezo siku ya Jumamosi dhidi ya Zesco United, kocha Mwinyi Zahera alisikika akisema kwamba hakuona kitu ambacho alionyesha Kamusoko. Pengine inawezekana kumtazama vizuri Thabani Scara Kamusoko, maana mwishoni kabisa ndivyo alizungumza kitu hicho, lakini inawezekana ama inaaminika kwamba hawezi kumsifia kwa sababu alikubali aondoke, na wengi pia waliweza kuaminishwa kwamba Thabani Kamusoko amekwisha, yani hana makali tena kwenye kikosi cha Yanga, na ndiyo maana wakaamua kuachana naye na baadaye akatimkia zake Zesco United. Ujumbe wa Thabani Kamusoko Scara kwa Young Africans. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kila siku kuweza kufahamu taarifa hizi na ripoti hizi popote pale ambapo utakwepo. Rahisi sana, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzifahamu taarifa hizi kila siku na popote pale ambapo utakwepo. Ili mradi tuwe na bando, basi utakuwa na nafasi ya kuweza kufahamu kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Kocha mkuu Mwinyi Zahera huenda hakumuona vizuri Thabani Scara Kamusoko, kwa maana mwishoni alisikika akisema kwamba hakuona alichocheza zaidi ya kufunga bao, lakini naamini pia hawezi kumsifia kwa kuwa alikubali aondoke, na watu wengi wakiwemo wapenzi pamoja na mashabiki wa Yanga waliaminishwa kwamba Thabani Scara Kamusoko amekwisha, na wengi pia waliambiwa kwamba Kamusoko sasa ni mzee, hana kitu. Siku chache baadaye tulimwona akiwa katika kikosi cha Zimbabwe na kilikuwa pia kishiriki kwenye michuano ya AFCON, nazungumzia mwaka huu 2019, na alicheza na akaonyesha kiwango kizuri, na shahidi ni macho yetu ambayo pia tulikuwa tukishuhudia kupitia kwenye skrini zetu ambazo tulikuwa tukiangalia mitanange kadha wa kadha. Hivyo pia haitoshi, Zesco pia walimuona na ni tegemeo sasa hivi, na anacheza dakika 90 kwa ushindani wa juu, akaonyesha kiwango bora na ambacho kilimfanya pia kuweza kuifungia bao timu yake ya Zesco katika dakika 90. Hii maana yake ni nini? Kwamba hata baada ya dakika 90 kumbe bado alikuwa na uhai na uwezo wa kuweza kufanya vizuri, na huu inawezekana pia ni ujumbe wa Thabani Scara Kamusoko mwingine ambao tunaweza kuupata ama Yanga inawezekana wameupata pamoja na wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini pia kama unakumbukumbu vizuri, siku za hivi karibuni baada ya kipa mkongwe anamzungumzia Juma K Juma kuibuka shujaa na kuisaidia mara mbili timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuweza kusonga mbele wakati alipoanza dhidi ya Kenya na baadaye mbele ya Burundi. Kaseja naye pia ilikuwa hivyo hivyo, inawezekana kama Kamusoko alivyokuwa akionekana, ingawa Kaseja wanafahamu ni Mtanzania ama ni mchezaji mzawa, na ubora wa Kamusoko pia tunaweza kuunganisha hapa ama kuweza kuunganisha hapa kwamba tuliaminishwa kabisa kwa matakwa ya watu pengine watu binafsi, lakini si kweli ama inawezekana si uhalisia wa kile ambacho tulikuwa tumeambiwa. Kamusoko bado alikuwa na nafasi kubwa na msaada kwa klabu ya Yanga, na ingewezekana ama inawezekana kufanya vizuri zaidi, lakini huenda aliweza kudharauliwa na hakuaminiwa, mwishoni akafa moyo na kuonekana ameisha na hafai. Kaseja pia ilikuwa hivyo hivyo. Leo tunamuona kwamba Kamusoko, na inawezekana wako wengi sana wanafanyiwa hivyo kwa kuwa kuna wale walioshika mipini wanafanya wanavyotaka ama vile ambavyo wanaona wao. Yanga haitaki kuweza kukata tamaa, lakini kwa kuwa wakiamua naweza, lakini tuweze kujifunza ama wajifunze pia kwamba mafunzo haya ya Kaseja pamoja na Kamusoko inaweza ikaweza kubadilisha kitu ama kuna vitu vikabadilika. Zesco ambayo imeondoka ama iliondoka na imeiacha ama imeacha somo, lazima Yanga pia waweze kukubali kuna kitu kinapaswa kuweza kufanyika ili kuweza kuingoa Zesco, lakini Yanga lazima iende Zambia ikijua kwamba Kamusoko bado ni hatari kwao, asibezwe kwa maneno wakati vitendo vyake vinaonyesha kwamba ni mtu hatari. Kama ulimtazama kwenye mchezo ama kama hukutazama mchezo, pia alikuwa ni kiungo ambaye alikuwa akiongoza viungo wenzake, huku viungo wa Yanga Faisali Salum Feitoto, Mohamed Issa Mobanka pamoja na Makame ndio ambao walikuwa wameshikilia ama walikuwa kwenye eneo la kiungo, lakini wote hawa walishindwa kabisa kuweza kumzuia Thabani Scara Kamusoko ambaye alikuwa akiongoza viungo wenzake na kuanzisha mashambulizi ambayo baadaye tuliona kabisa kwamba jitihada ambazo walikuwa wakizifanya ziliweza kuzaa goli ama waliweza kupata goli. Huu ni ujumbe wa Thabani Scara Kamusoko kwenda kwa Young Africans ama kwa Yanga kwa ujumla, ambayo pia inajiandaa sasa kuweza kucheza mchezo wa marudiano. Maoni yako ni yapi? Andike, alafu nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante kwa kuiamini na kuifuatilia Voice Kitaa TV.